Bwana mambo vipi? Naitwa Bob Kati, baada ya Mtumbadi chao. Sikiliza Wazazi Life sio gumu sana. Show yetu pendwa kabisa ya Bamba Live inaenda kuanza. Swali ambalo naenda kuliuliza leo hii hapa. Hivi kwa nini tunasemaje wale, kwa nini mbwa wa kizungu hawabweki, lakini mbwa wa Kitanzania wanabweka? Tuanze tukasikia majibu yao na maswali mengine mengine nitaongezea ongezea hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, andika Bamba Live kwenye YouTube, kwenye Instagram andika Bamba Live na TikTok andika Bamba Live TZ. Utaona clip zetu mbalimbali pale. Endelea kuenjoy na kujifunza kupitia Bamba Live. Oya, ni aje?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Kama kawaida mwana.
Haya, fungua kwa wimbo hapa. Nakusikiliza.
Nifungue kwa wimbo.
Imba.
Bwana.
Shika. Anza kuimba na natafuta swali.
Nianze kuimba kwa natafuta swali. Bwana, sijui niimbe nyimbo gani sijui mwanangu sijui.
Yoyote hata ya kizungu.
Hata ya Kiswahili.
Hata kizungu.
Sema kuna nyimbo moja hivi mwanangu mmoja zamani sana alikuwa naikumbukaga hiyo nyimbo.
Sawa.
Anaitwa Man Sniper. Abedi niimbe. Barua yako mama nimeisoma, lakini ndani ya moyo naumia. Maneno yako Samu yamenichoma, nafikiria sishikulia. Ni mbali lakini we ukaituma, na nami naimba Sniper imenifikia. Najua wida nena moja kirevi, na soni sababu ya kulikatisha penzi, kwani najua kama mwenyewe napenda kishenzi, na ndo maana manzi kwangu kayaweka makazi. Basi tumombe Mungu atupe nguvu kazi za ili wazazi wako waje kuelewa langu somo, na kwenye ndoa ningependa na mamako akiwemo, ili ashuhudie ule wetu mzuri msimamo. Barua yako mama nimeisoma, lakini ndani ya moyo naumia. Maneno yako Samu yamenichoma, nafikiria sishikulia.
Endelea kuongea, napokea simu. Endelea kuongea.
Naendelee kuongea, mapokea simu. Dai bwana wangu. Au ndo swali la kwanza hilo? Sasa mwanangu mimi naongea kitu gani? Muuliza maswali hayupo, afu sio naongea kitu gani sijui. Eti mimi nitaongea kitu gani hapa nilipo hapa? Da, bwana, hii ngoma ngumu.
Ongea, ongea.
Niongee.
Sababu mimi wengine kwanza ngoja nitakuangelezea mimi nimenunua kwa shilingi ngapi, lakini ilikuwa ni 1700 na kitu hivyo hivyo, ni sawa.
Unajua vipi ujue? Sasa wafikiri
Ni sawa kabisa yani.
Basi ngoja niongee bwana. Mimi sina la kuongea bwana, swali la kwanza. Swali la kwanza kaomba swali la kwanza nijibu, na shangaa nimepewa wimbo, niimbe wimbo, wimbo wenyewe naimba, mtu mwenyewe muuliza maswali anaondoka. Sijui hata sijui naongea nini hapa nilipo, yaani sielewi yani.
Mambo ya kibiashara kidogo.
Kama kibiashara ila noma bwana.
Ulikuwa unaongea nini?
Nilichokuwa nakiongea mwanangu nilikuwa najiuliza mwenyewe. Muuliza maswali hayupo. Sawa, nipo mimi hapa naongea, yani wakati muuliza maswali hayupo. Kwa hiyo ikabidi nijiulize tu mwenyewe maswali.
Hivi kwa nini mbwa wa kizungu hawabweki lakini mbwa wa Kitanzania huwa wanabweka sana?
Mbwa wa kizungu?
Kwa nini hawabweki lakini hawa wa Kitanzania wanabweka sana? Shida ni nini? Au matunzo?
Mbwa wa kizungu
Wanabweka, hawabweki.
Hawabweki mbwa wa kizungu. Wa Kiswahili wa Tanzania anabweka sana Kiswahili.
Anabweka sana. Shida ni nini?
Hapo shida. Da, hapo shida hapo bwana, shida sijajua shida ni nini kiukweli, kwa sababu samna inategemea na mbwa yuko katika mazingira gani, kwa sababu mbwa anavyojua mimi mbwa anabweka kutokana na mazingira aliyokuwepo.
Au malezi? Kwa nini mbwa wa kizungu hawabweki? Mbwa huku wa Kitanzania wanabweka.
Hamna mbwa wote bwana, kiukweli mbwa wote wanabweka. Kiukweli mbwa wote, hakuna mbwa ambaye asiobweka. Mbwa anabweka.
Mbweka kidogo.
Mimi kubweka kama mbwa. Kubweka kama mbwa mimi siwezi kubweka kama mbwa kwa sababu mimi sio mbwa.
Mbweka basi. Unaonyesha jinsi mbwa anavyobweka.
Bwana, hilo swali mwanangu gumu sana. Unajua kubweka kama mbwa. Alafu mimi ni binadamu nibweke kama mbwa.
Bweka.
Ai bwana.
Kwani mbwa anabwekaje?
Mbwa. Mbwa anabweka anapoona kitu ambacho kinacho
Hebu sauti ile ya mbwa anabweka.
sauti ya mbwa anabweka. Bwana, wu wu. Kitu kama hicho.
Bado hajasikia.
Wu wu. Kitu kama hicho.
Hivi mmesikia kwani? Hajasikia amesema.
Wu wu.
Piga kama mara 4 hivi.
Bwana, wu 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 wu. Ni kama hivyo.
Mbwa anabwekaje?
Bwana. Mbwa anabweka kama hivyo nilivyokuonyesha, mbwa anabweka hivyo.
Sijasikia. Mbwa anabwekaje?
Bwana mwanangu wewe. Mbwa anabweka wu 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 wu.
Hu hu Tena.
Wu wu
Wu wu. M M M.
Wu wu. Ndio hivyo anabobweka mbwa.
Hivi binadamu tungekuwa tunabweka ingekuwaje?
Binadamu tungekuwa tunabweka. Binadamu tungekuwa tunabweka kia Mungu tunachukiana kila siku.
Bweka kama
Binadamu tunabweka, tungechukiana kila siku. Ila binadamu sisi sio kama tunabweka.
Ndio.
Binadamu sisi tunaongea kwa munkari wa maneno. Ila mbwa anabweka kutokana na sababu zinamfanya abweke.
Nini kinawafanya watu wajichubue?
Kinachojifanya watu wajichubue? Kinachojifanya watu wajichubue bwana, wanataka kujifananisha. Yaani kujifananisha, kuna wengine wanataka kujifananisha na wazungu, wengine wanataka kujifananisha na Wakongo, wengine wanataka kujifananisha na watu tofauti tofauti.
Na nani?
Tuseme kama mwanaume ajichubua, atakupata rangi ile ambayo kwamba ya muonekano.
Ili iweje? Yani ili iweje?
Ili awe mzuri, aonekane mzuri. Unajua anachokitaka yeye, anajichubua kwa sababu gani? Mtu wa kiume anajichubua kwa sababu gani? Sasa nataka uonekane mzuri, ujirembe, uonekane mzuri kama mtoto wa kike. Wewe mwanaume unajiremba nini sasa? Unajichubua nini?
Hivi nipo tofauti wa sharubu na mustache.
Sharubu na mustache. Sharubu na mustache. Dayo sababu ujue najua kabisa kuna sharubu na ndevu. Sharubu na ndevu. Najua kwa sababu mustache, najua mustache ni sharubu hizo hizo.
Mustache ni nini na sharubu ni nini?
Mustache ni sharubu na kuna sharubu kwa jina la mustache tuseme sio naongea Kiarabu si mustache, sharubu tunaongea sisi Kiswahili. Ila sisi tunajua kuna sharubu na ndevu.
Hebu tuimbe tebo ya 8. 8 mara 1.
8 mara 1 8.
8 mara 2.
Mara 2 16.
8 mara 3.
Mara 3 22, 24.
7 mara 8.
7 mara 8 da pagumu sana, unakuwa haraka haraka ujue. Sisi tusosoma tebo, natupa kazi kubwa.
Nini kinaumiza kati ya mapenzi au mpira?
Kati ya mapenzi na mpira kinachoumiza sana zaidi. Da, bwana kinachoumiza zaidi sana sana kwa sababu ujue mpira ni kazi. Unaumia kwa sababu upo kazini. Mapenzi sio kazi. Mapenzi ni hisia. Yaani kinachokuumiza mimi kama shabiki.
Wewe kama shabiki, katika mapenzi na mpira kipi kinaumiza?
Mimi kama shabiki yani. Da, wewe mapenzi yanaumiza.
Mzungu kaja hapa anataka masuala ya usafiri. Unamwambia mimi tayari na abiria, kwa hiyo aje kesho labda kama anataka usafiri kupitia bodaboda yangu. Mwambie mzungu kwa Kiingereza ili aondoke zake.
Mzungu. For here the customer.
Sogea huko kwanza, unaona kama unakuwa mwoga mwoga. Hapo sawa?
Yeah.
Tunaanza.
Yes.
Mzungu kaja, si ndio?
Ndio.
Anataka usafiri wa bodaboda, lakini una tayari na mteja.
Ndio. Ndio.
Inabidi umwambie kwamba mzungu, kwa leo na mteja, kama utataka usafiri basi njoo siku nyingine.
Ndio.
Mwambie kwa Kiingereza mzungu aende zake na safari.
For now your customer, from tomorrow I am coming to take this business.
Sijakusikia.
For now you're my customer. For now, my friend, you're my customer. But the way
It's not your friend, by the way. Yes.
For now is my for now you're my for now you're my you for now you're my customer. Anyway, then when you go tomorrow, I will go and my friend.
Repeat it again.
For now, you're my customer. By the way, you're going tomorrow, you're going to my friend.
Kwa Kiswahili?
Kwa sasa nina mteja, unaweza kuja kesho tukaweza kuendelea safari.
Hujanidanganya lakini. Unajua Kiingereza mwenyewe sikijui.
Hapana, sijakudanganya.
Basi watu watasema sababu mwenyewe sijui.
Sijakudanganya. Hapana, sijakudanganya.
Ingekuwa najua ningekwambia hapa tukosoane.
Hapana. Hapana, unajua, unaelewa, ndio maana nikwambia hivyo. Unaelewa? Unajua tumepita pita kidogo. Tumepita pita. So ile tumepita kitindo.
So sawa. Kwa nini Kiingereza kinakuwa kigumu sana?
Kiingereza sio kama kigumu kutokana na jinsi mazingira tunavyoishi sisi. Kama kuna wanaokuta wanasoma shule za high school kuanzia chekechea mpaka high level.
Wewe uliwezaje kufuga ndevu?
Napenda tu. Ni kazi yangu ya saluni, nipo saluni, barber shop. Je, napenda.
Nipe utofauti wa mustache na sharubu.
Mustache inakuwa wa kawaida tu mdogo mdogo, ila sharubu zinakuwa kubwa zaidi.
Utofauti wa mustache na sharubu ni nini?
Utofauti wa sharubu, labda naweza kusema mustache labda ndogo kidogo, sharubu ni kubwa zaidi. Sharubu zinakaa pembeni inakuwa ndefu.
Sharubu kwa Kiingereza ni nini?
Sharubu kwa Kiingereza? Sharubu. I want to say to the hair.
Sorry, can you repeat it?
I want to say to my hair.
Hello, what's your name?
My name was Waziri Mashaka.
Where come from?
I come from Mkalamo, Pangani.
Which country?
My country, Tanzania.
Which region?
Which region?
Yes.
Which region?
Region, yes.
Which region? Tribal or region for it?
You're Christian or Islamic?
Oh, okay, Islamic.
Religion, yeah.
Okay, Islamic.
Your region is?
Islamic.
Your region is?
The region is Islamic.
Region.
Region.
Your region.
I want to say Kiswahili.
Hmm?
I want to say able to say Kiswahili.
Your region where? Islamic or Christian?
Oh, me, my region is Islamic.
Your region is?
Islamic.
What?
Islamic.
Your region is?
Your region is Islamic.
Your region.
Yeah.
Can you repeat it?
Oh, my friends, excuse me. My region.
My friend, excuse?
No, my region. Yaani nakwambia kama Kiswahili.
Kwa Kiingereza please.
My friend, I'm not to say any. I don't speak good English because I'm going to from any apartment around. Don't see.
Hapo umesemaje?
Yaani siwezi kuongea kutokana na yani nimeshtukiza, sio sijajipanga, nimeshtukiza, unajua?
Sema kwa Kiingereza.
Eh?
Sema kwa Kiingereza maneno.
Kwa Kiingereza. I meant to say good English because I want to survive my education.
Kwa Kiswahili?
Nimesema siwezi kuongea kwa sababu sijajipanga, nimekuwa natembea tuna safari zangu.
Kujipanga kwa Kiingereza ni nini?
Kujipanga? Kujipanga. Oh, I want to say to command or to survive.
Survive ni kujipanga.
Kutembea.
Kutembea ndo survive.
Yani to survive,
Kutembea. Survive ni kutembea.
Kutembea, To move.
Kurun. Run.
Yani to move.
Unachanganya.
Yani to run.
Ndio.
Kutembea pia.
Ndio.
To survive anywhere to this area. Pia tu. Yaani vyote tunasema kama vyote tunaweza kutembea tu run to survive, unaweza tunapita hapa tunatokea hapa. Chochoro unapita chochoro hii.
Nishakuelewa.
Ushaelewa?
Nishakuelewa. Hapo nimekuelewa.
Umeelewa?
Kama mjamuelewa ni nyie, lakini mimi nimemuelewa. Sasa hivi kwa nini mbwa wa Kiingereza, yani wa Kizungu, hawabweki kama mbwa wa Kitanzania?
Yes.
Kwa nini?
Unajua majibu ya mambwa ya Kizungu huwa anaandaliwa wanakuzwa kwa vitu maalum, ila majibu ya kwetu huku inafugwa wanafugwa kwa kimiosho miosho tu. Nakuta wale wameandaliwa Toka dogo bwana, wewe mipaka yako itakuwa ni hapa, wewe mipaka yako itakuwa ni hapa.
Wanabweka bweka.
Lakini sasa mbwa sisi unakuta unafunga kwa banda ambalo chafu ovyo ovyo, lakini unakuta yani
Ndio maana yule mbwa wa Kizungu analia nyau.
Hamna mbwa wote. Nyau sio mbwa. Unaweza kusema nyau mbwa, huyo sio mbwa, huyo dog. Huyo Dog ni Dog ni mbwa.
Dog. Naomba kushikia mkono. Naomba kushikia mkono. Mbwa ni nyau.
Nyau cat.
Okay.
This is cat.
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Kama kawaida.
Maisha yanasemaje?
Nashukuru mambo poa kabisa.
Mzungu kaja. Inabidi umwambie kwamba yeye anataka kupata masuala ya chakula, umwelekeze sehemu gani chakula kinauzwa. Si ndio?
Ndio.
Sasa unapomwelekeza unamwambia bwana, unaona pale hivi kushoto? Akunje kushoto, afu aingie kulia, atakuta sehemu ya kuuza chakula. Nataka umwambie saa aelekee hapo kwa Kiingereza.
So you need a food? Yes, I need it. So if you need the food, just go these areas. After reach there, you can see the restaurant there.
Sasa ile kushoto na kulia mbona hujasema?
You can go straight and then there is a way straight or left. I mean, it is what? It was left. So after close, so you can reach, you can see the restaurant.
Restaurant. Restaurant ni nini?
It's the place which is the person who need to go to eat.
Eat. And church?
If maybe there is food.
Church.
Church for pray. For pray God.
Pray God.
Yes.
And the marketing?
Marketing for buying something which maybe is tomato, anything which you need.
Maybe vegetable, whatever, fish.
When you go at marketing, what do you do at marketing in morning?
Yes? Pardon?
How do you do in marketing in morning?
It depends according to your activities. If maybe even me, maybe I have tomatoes. So if I need to tomato, I need fish, I need anything. So you can go there to buy.
Which type of fish?
There is a lot of fish.
Can you tell some of fish? Do you Sangara, eh?
Sangara. There is the changu.
Changu.
Yes, kambare.
Changu, what is changu?
Changu. Changu is the fish which is small from what? From a cold water. Cold water.
How many meters of changu?
It's a lot of miba.
Can you say it?
I don't know.
But
Yes, I don't know. Yes, I don't know.
I don't know.
Yes.
Okay. 8 times 7.
Yes.
8 times 7.
For changu.
8 times 7.
8 times 7. 8 times 7 is 8 times 7.
7.
56.
56.
Yes.
Ah, you are so smart.
Yes, 56.
Wewe genius kabisa yani. Umetisha. Umepigaje hesabu hiyo?
I know in my brain.
You know in your brain.
Yes.
Ah. Medulla oblongata ni nini?
Medulla oblongata ni memories.
Za simu au za kompyuta?
No, no, no sim. It's memory. Memory for in Kiswahili kumbukumbu.
Ah, kumbukumbu.
Yes.
Ah. How many legs do you have?
Yes.
How many legs do you have?
I have a two. Two legs.
Two legs.
Yes.
How many fingers?
Finger, I have 20. I have 20, yes.
How many? 20 fingers.
Yes.
How many teeth?
How many teeth? Teeth 32.
32. How many noise?
Yes. Nose is 1.
One.
Nose is 2.
Ah, noise is one or two noise.
Yes.
Ah, do you have two noise?
Yes, I have like this one and this one.
Ah, so it's two noise.
Yes.
It's pressure.
Yeah.
So for first time I see a human being have two noise.
Yeah.
It's you.
One, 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 one. I remember it. One, one.
Ah, you remember now.
Yes. This is.
You like I'm Congo. You are Congolese?
No, please. I'm not a Mkongo.
What's your region?
I'm a Muslim.
Region.
Region from Dar es Salaam. From Dar es Salaam, like King London.
Kinondoni.
Yes.
Ah, kwa nini Kariakoo kuna watu wengi kuliko Dar es Salaam?
Sijui. Inategemea. Lakini Dar es Salaam ni kule kwa sababu ya biashara. Because there is the business. Business ndio inawafanya kwamba watu waende kule kwa ajili ya kuchukua, kwa sababu kule kuna vitu vingi. Kuna kila kitu ambacho unachokihitaji ili uende ukachukue kule kwa ajili ya kuna wewe uendelee kuuza huko.
Lini ulijigundua una ndevu?
I say sijui kwamba ni wakati gani nimenigundua kwamba nikiwa na ndevu.
Hujui?
Yeah, lakini najua tu kwamba nikishakuwa nimefikisha miaka 18 au labda nikishaanza kubalehe basi naamini kuna vitu vingine vinaanza kutoka vyenyewe taratibu taratibu, lakini siwezi kujua kwamba ni wakati gani ambao nimepata hizo ndevu.
Hujajua.
Sijajua.
Kuna wananchi wanataka kuomba kura zako. Yaani naomba niweke swali vizuri. Kuna yani sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi.
Ndio.
Umesimama mbele za watu. Si ndio? Inabidi uwaombe kura.
Ndio.
Ila hawa watu kidogo ni watu wa wazungu wazungu.
Ndio.
Inabidi uwaombe kura.
Kura.
Mwambie bana, mimi nitawajengea barabara na kila kitu sijui nini, niombeni kura zenu. Haya, nakupa mic unajinadi. Twende kazi. Omba kura sasa.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiingereza. Action. Hello my oh, no.
Hello my fancy.
No, no, no. Put here.
Hello my fancy. Hello my fans.
So
I'm here for need their vote. So I have a lot of things which can help them.
So there is the one thing which I want to learn to help them. Yeah, to help them.
Kwanza tuanze upya, afuka vizuri. Sogea hapa hivi. Watu wakuone vizuri. Jiamini, kamera ile pale. Ushaelewa? Jamini. Ushaelewa? Umesimama au tunasemaje? Umesimama mbele ya watu ambao mara nyingi wao wanatumia lugha ya Kiingereza, au sio? Inabidi waombe kura. Waombe Kura.
kura.
Ili uweze kupata hilo jimbo uwatumikie. Jinadi sasa. Nafasi ndio hii hapa. Mic yake vizuri mdomoni ili iweze kusikika. Haya, twenzetu.
Hello my people. I'm here for need the vote for them. So I have a lot of things which I maybe can help them. One thing maybe can help them, I want to infrastructure, maybe like a road, railway, and so on. And another things, I need to build us, to give them house, anyone, everyone. I need to give a house, to build a house for everyone. And I need to give them salary, maybe to give salary for them. So I need the vote in order to help my things which I tell them.
Umesema unajengea kila mtu nyumba?
Yes.
Kivipi? Wewe mwongo.
Kweli nawajengea tu. Sasa kuna shida gani?
Unawajengea?
Si wananchi wangu? Nawajengea. Wakikubali, ukinipa nani mimi kweli nawajengea tu, kila mtu namlipa na mshahara juu. Yeah.
Kiongozi bora. Bwana, tuma salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa marafiki zangu wote wanaonifahamu. Kuna Babu Majanga hapo ambaye ni mwenyekiti wetu wa kijiwe hichi.
Ndio.
Kuna Hamisi Mtaya ambaye ni rafiki yangu sana wa muda mrefu. Na wengine wote ambao wananifahamu. Hakuna shida, karibu sana. Nawapenda wote.
Natumaini umeweza kuenjoy show pendwa kabisa Bamba Live. Tukutane wakati mwingine hapa hapa kwenye TV yako pendwa kabisa. Ese. Noma sana. Napenda sana mnavyotufuatilia. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu. Weka comment zako pale kwenye Instagram, andika Bamba Live, kwenye TikTok pia andika Bamba Live. Ndio sehemu ambayo unaweza tuka interact, yani nitakujibu comment zako pale. Bwana, tukutane wakati mwingine kama kawaida, kama Karambwira. Ciao.